Tulikuwa tunapima magonjwa ya macho, presha, sukari pamoja na ukimwi. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefanya kadiri ilivyokusudiwa na jinsi ilivyowezekana. Walikuwepo walioweza kujitokeza na kuonekana wana matatizo tukawasaidia, na pia kuna wengine ambao hawakujitokeza sawasawa, aidha kulingana na umbali waliko, wengine kwa sababu eneo hili hawakuelewa liko wapi, na wengine pengine kwa sababu ya shughuli mbalimbali, kwa hiyo wakawa wameshindwa kufika. Changamoto tuliyoona tu ni kwamba mwitikio hatukutegemea kama jinsi ambavyo umejitokeza leo, lakini tunadhani kwamba safari ijayo watajitokeza wengi zaidi na huduma hii itaenda vizuri zaidi. Nitoe wito kwa wananchi wote wa eneo la Mto wa Mbu, tutaendelea kufanya upimaji wa afya za wananchi wa maeneo haya bure, na mara mpatapo tangazo lingine la kuja kupima, basi tunatoa wito wananchi wote wajitokeze kwa wingi waweze kupata huduma hii bure.
Ninawahamasisha kina mama, japo kiwango kikubwa waliotokeza leo ni kina mama, bado nawasihi akina mama waje kupima afya. Kutokupima afya kunaleta mambo mengi katika jamii. Mama akiwa mgonjwa, mambo mengi yanalala. Na tuko hapa tunatoa hii huduma bure kwamba watu wajitokeze kuja kupima. Afya ikiwa njema, mtu anafanya mambo mengi katika jamii, anafanya mambo mengi katika familia, kwa sababu afya inamruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo tunawafundisha na kina mama kwamba akishapima, akijua afya yake, ana uwezo wa kufanya jambo fulani kwa sababu afya yake ni njema. Kwa hiyo nawakaribisha kina mama sana sana sana.
Kwanza nishukuru sana kwa ajili yao, maana wamefanya jambo kubwa, wameisaidia jamii. Mimi kama mchungaji, afya ni mtaji. Tuna watu wetu wengi ambao hata afya yao isipokuwa njema hawawezi kuabudu na kuweza kufanya mambo vizuri. Lakini foundation hii inashughulika na mambo ya afya na mambo ya uchumi pia, kama alivyoongea katibu kwamba wanashughulika na mambo ya ujasiriamali. Mimi nitoe wito kwa makanisa, jamii, taasisi zote, watu waje wacheke afya zao, kwa kuwa afya zao hapa wanapimwa bure. Watu waje wacheke afya zao ili waweze kuabudu vema, ili waweze kuwa na majukumu ya kipato vema pia. Tuna madereva wengi sana wa bodaboda na watu wengi ambao kwa ajili ya macho kuwa na shida, ajali nyingi zimetokea eneo hili. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wakazi wa eneo hili, nitoe wito kwa wachungaji wenzangu tulioko bonde hili kwamba washirika waje wapime, maana hapa watu wanapimwa bure na baada ya kupimwa wanapewa ushauri pia. Kwa hiyo nitoe wito waje wapimwe, niwashukuru ndugu hawa, nitake wakae, niwaombe kwamba wawe na moyo mkuu, waendelee kuwepo na sisi, waendelee kuihudumia jamii ambayo tuko hapa, maana bado hitaji ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana. Hawajaweza kufika hata nusu, maana bado hitaji ni kubwa. Kuna jamii kubwa ya watu, jiografia eneo letu ni kubwa sana. Kata hii ambayo tupo tunazungumza ni kata kubwa sana, tofauti na kata nyingine tano zilizoko hapa. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba hapa ndipo mwanzo na kazi bado. Tuko pamoja bega kwa bega, pale wanapotuhitaji tutakuwa pamoja na wao.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya taasisi ya Health for Life Foundation inayojihusisha na masuala ya utoaji wa huduma ya afya kwa jamii kufika kwenye eneo letu la Mto wa Mbu. Hii ni nafasi na fursa kabisa ambayo taasisi inajihusisha na masuala ya upimaji wa presha, sukari, ukimwi, macho na matatizo mengine. Taasisi hii imekuja Mto wa Mbu kwa sababu inatujali wana Mto wa Mbu, ndio maana imekuja kuleta huduma hii. Basi mimi nitoe wito kwenye jamii yetu ya Mto wa Mbu, hasa kwa vijana wenzangu na kwa niaba ya vijana wenzangu, kwamba taasisi bado iko kwenye bonde la Mto wa Mbu ikiendelea kutoa huduma hii ya afya ya upimaji bure kabisa na kupewa dawa kama endapo utapatikana una tatizo la presha, sukari, macho, utapatiwa dawa kabisa bure. Taasisi hii imekuja kwa ajili yako. Kwa hiyo vijana wenzangu na waasa kabisa mjitokeze, sio kasema kwamba mimi niko salama, hapana. Njoo pima presha, pima sukari, wakati mwingine ujue hali yako ikoje ili uweze kupatiwa matibabu naye mapema. Na waasa vijana wa bajaji, madereva bajaji wenzangu, mjitokeze mje kupima, maana vipimo ni bure kabisa. Usiseme mimi ni kijana, natoa wapi sukari au presha natoka wapi? Hapana. Matumizi ya vitu ambavyo tunakula leo tunakunywa yamekuwa saa zingine yamekuwa yanaleta matatizo.
Kwa hiyo njoo upime afya yako, taasisi hii bado ipo, utapata tangazo, utasikia itakuwa kwenye eneo gani tena kwa ajili ya kukupatia huduma.
Huduma ni nzuri kwa ujumla, ni nzuri sana. Ni nzuri kwa sababu binafsi nimeipata huduma bila changamoto ambazo tulikuwa tumezizoea katika maeneo mengine. Wakati mwingine unakuta macho kwa sababu hii hali ya vumbi na nini, kuna changamoto ya kuona. Sasa kwa sababu ya mazingira ambayo tunakaa, nilivyosikia kuna huduma ya macho, na mimi nikasema ngoja ni hakiki, kwa sababu jicho nafikiri ni taa ya mwili.
Nilipata tangazo la huduma ya vipimo na tumefika, nimepata huduma, tumehudumiwa, nimepata vipimo vyote ambavyo vilitangazwa na tumepata majibu.
Mimi nawashauri wasipuuzie wanaposikia tangazo linavyotangazwa mahali popote pale kwa vipimo bure, waende. Unagundulika na maradhi ambayo hujui. Kama mimi nimegundulika na tonsils na mimi sijui. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuleta shida kwenye moyo, kwa hiyo imenisaidia kutibu tatizo kabla ya shida kuzidi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.